Kuanzia tumeanza mafunzo kutoka TGNP, tulianza hizi harakati kuanzia 2018. Tulikuwa tunakwenda kupata elimu pale TGNP. Baada ya hapo tukaja tukaanza kundi na baadaye tukaingia kufanya harakati za kuwakomboa wanawake tukishirikiana na TGNP, lakini tukishirikiana na uongozi mzima wa kata ya Majohe.
Kitu gani kilikupelekea mpaka ukaona hapa sasa na mimi inabidi nijumuike katika miongoni mwa watu ambao wanaweza nikawasaidia wanawake wenzangu katika unyanyasaji wanaopitia?
Asante. Mimi nafikiri kitu ambacho kilisababisha niingie kwenye harakati, nafikiri nilikuwa ni mwanaharakati toka mwanzo, lakini kutokana na mfumo dume nilikuwa sijajua mimi kama ni mwanaharakati. Lakini baada ya kupata elimu TGNP nikajiona, kumbe mimi naye nilikuwa mwanaharakati tangu nyumbani, tangu nasoma, tangu mtoto, kwa sababu nilikuwa sipendi kuonewa na sipendi kumuonea mtu. Kwa hiyo nilivyoendelea kuwa napata mafunzo, nikaenda kujitambua kwamba kumbe mimi ni mwanaharakati, naweza kuikomboa jamii. Lakini mimi mwenyewe niliweza kujikomboa. Lakini ni kwa sababu gani? Mimi mwenyewe nilifanyiwa ukatili. Ndio maana na mimi nikaona siwezi kukubaliana na swala la wanawake wenzangu kuendelea kufanyiwa ukatili wa kijinsia. Tukaamua kuja kuanzisha kundi la wakina mama ambao nao wanawiwa, ambao hawapendi kuona wanawake wenzao wananyanyasika, lakini pia wababa wananyanyaswa na wanawake. Ndio tukaanzisha kundi, kisha tukaamua sasa kuisaidia jamii.
Na ni changamoto gani ambazo mnapitia?
Changamoto ni nyingi sana. Sisi tunajitoa sana kuhusiana na harakati, si kwamba tunalipwa na mtu. Hatuna mtu yoyote anayetulipa. Tunatumia muda wetu, tunatumia nguvu zetu, yani tunatumia mpaka pesa yetu ya mfukoni kwa ajili ya kuisaidia jamii. Lakini changamoto kubwa ambazo tunakutana nazo ni kutokana na wakina mama ukosefu, kukosa elimu ya kujitambua. Wanapokuwa wanakutana na majanga, wanakuja kukuita vizuri, lakini unapokwenda kuichukua kesi sasa uipeleke mbele, wanakataa na kuona kwamba kesi basi iishe, wanasameheana. Lakini pia hata watoto wanapofanyiwa ukatili, mama hayuko tayari kuona baba anakwenda kufungwa au anapata adhabu, anamhurumia. Mwisho wa siku vitendo vile vinakwenda kuendelea kuambukiza, kuambukiza, kuambukiza. Hizo ni changamoto kubwa sana ambayo tunakutana nayo, kutokuwa na ushirikiano na watu ambao wanatuletea kesi. Tunapoteza muda wetu, lakini mwisho wa siku kesi inakwenda kunyooka, lakini mtu mwenyewe anasema mimi basi nimesamehe, nimeishia hapa. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tunakutana, lakini changamoto nyingine ni ya uchumi ambao sisi kama wana KC kwa biashara zetu ndogo ndogo tunatumia nauli na hata ikiwezekana hata kutembea kwa miguu kwa ajili ya kuhakikisha tunapambana na harakati za kumkomboa mwanamke. Lakini mwisho wa siku tunaamini Mungu ndo atakayetulipa. Lakini tunashukuru TGNP yenyewe ni inakuja kutupa uzoefu na kutufundisha jinsi gani tunakwenda kuchechemua jamii waweze kusema. Maana unajua, ndio maana ukifanya tafiti wanawake wengi sana tukikutana hata kwenye vikoba sisi tunaweza kusema changamoto zetu, sio kama wanaume. Wanaume wengi sana wanaumia kwa sababu wanaweka, hawataki kusema. Lakini sisi tunasema, ukisema unapona. Ukikutana na wanawake wengine wanakupotosha, wengine wanakuambia mama simama, we kama mwanamke. Kwa hiyo sisi tunachowafundisha si kwamba waachane na wanaume zao, lakini wanapofanyiwa ukatili haki ichukue mkondo wake.
Nyinyi kama KC, mpaka sasa mmefikia ni watu wangapi ambao mpaka sasa mmewasaidia?
Kuanzia mwaka jana mpaka sasa, yani tuna kesi kama 60 zimefika, kwa sababu tukianza 2018 tuna kesi karibu 100. Nasema hivyo kwa sababu gani? Mimi pia kutokana na mafunzo niliyoyapata TGNP ni mjumbe wa baraza la kata. Kwa hiyo kule tunahusika na kesi nyingi sana za ukatili, lakini pia tuna ushirikiano mkubwa sana na afisa ustawi wa jamii. Kwa hiyo kuna kesi zingine nazipata pale kata kama mjumbe wa baraza, lakini kesi zingine zinakuja moja kwa moja kwenye kituo, lakini zikija huko kwenye kituo ni lazima nizipeleke kwa afisa ustawi wa jamii, kwa sababu ndiye mhusika wa kesi zote za kijamii.
Nyinyi kama KC mngependa serikali iwasaidie kitu gani?
Sisi kama serikali yenyewe kama serikali, sisi tunaiomba ituangalie sisi wanaharakati ngazi ya jamii, Ni shughuli nyingi sana ambazo tunazifanya za kijamii ambazo zinahitaji rasilimali fedha, rasilimali muda, rasilimali watu, lakini kipato kidogo cha fedha kinasababisha tushindwe kuifikia jamii moja kwa moja. Wakati mwingine kesi zingine zinaishia njiani. Kutoka hapa mpaka polisi Stakishari ni mbali, unapanda magari matatu. Kama ulivyoona changamoto ya barabara kwetu ni shida. Kwa hiyo tunaiomba serikali tuangalie, tuwekewe fungo, tutengewe fungo sisi kama wanajamii tunaotetea haki za wanawake na watoto, lakini pia tunaiomba serikali ituangalizie eneo ili tuweze kujengewa nyumba salama za kuwahifadhi watu wenye uhitaji. Tunatamani sana kuona hicho kitu. Sisi kama kikundi cha kijamii tunatamani kuona tunaweza kuwatunza watu ambao wanafanyiwa ukatili wa kijinsia. Wamekuwa wakija wengi na kaa nao mimi kama mwenyekiti, kwa sababu watu wakipata kesi huko, mtu labda imeshindikana kukaa sehemu, naletewa mimi nakaa nao. Lakini sasa natumia pesa yangu mimi, umeona, ya nyumba, nashindwa hata kupangisha, unashindwa kupangisha kwa sababu ya kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo tunaiomba serikali, tunamuomba mama kwa sababu anajua ni jinsi gani sisi tuko nyuma yake, tunamshika mkono kwa ajili ya kuisaidia jamii, watuangalizie eneo. Tunamuomba, na bahati nzuri mjumbe wetu Jerry Silaa na mbunge wetu na waziri wa ardhi waangalie kikundi cha kijamii cha Harakati. Tunahitaji kupata eneo ambalo sisi tunahitaji kujengewa nyumba ambayo tutakwenda kuwahifadhi watu ambao wanapitia masuala ya ukatili wa kijinsia. Lakini mashirika yasiyo ya kiserikali yaangalie huko chini, kuna matukio mengi sana, wasiachie tu TGNP. Kama hivi nafikiri umeona Eliko imekuja leo kutusapoti, kutuletea mradi ambao tunakwenda kuangalia sisi utatusaidiaje, kwa sababu tunalima, lakini lengo ni kujikwamua sisi wenyewe na kuikamua jamii yetu.
Wewe kama mwenyekiti wa KC, una neno gani la kuambia wakina mama ambao wanapitia changamoto kama hizo lakini wanaogopa kuja kusema?
Mimi nawaomba wakina mama wote ambao wanapitia kesi au wanapitia changamoto za ugomvi, manyanyaso ndani ya familia zao, wasiogope, waseme, waje Kituo cha Taarifa na Maarifa. Tukiungana na ninyi kama wanahabari, tutawasaidia kupaza sauti zao na hivi vitendo vinaweza vikapungua. Lakini elimu inatakiwa itolewe sana. Tuangalie elimu, serikali itusaidie kuleta mafunzo. Tulijaribu kuona kuna taasisi moja ililetwa kuanzia kata, walikuwa wanasema, nimesahau kidogo, lakini wakiangalia jamii sana. Elimu, mashirika yasiyo ya serikali yaendelee kuleta elimu huku chini. Sisi tunawatambua ni watu wengi wanaofanyiwa unyanyasaji, lakini hawatambui elimu yao. Hawajui nini, yani wakati mwingine wanafanyiwa ukatili wanaona ndo sawasawa. Na inatokana na nini? Ni kwa sababu tayari unapokwenda kuolewa unaambiwa wewe kama muolewaji unatakiwa ukavumilie. Kwa hiyo kwenye kuvumilia ndo unavumilia, ukipigwa vumilia, ukifanyaje vumiliwa, baba akitembea na mwanao vumilia, baba akizaa na mwanao vumilie, akioa mwanao vumilie. Kwa hiyo ni vitu ambavyo haviwezekani. Waseme, wasiweke moyoni, wasiumie. Alafu yani hata ukiishi mwenyewe unaweza ukaishi, kwa sababu hata kama ni mume, sio kwamba ulizaliwa naye, umemkuta na yeye yupo. Tusikariri kwamba bila mwanaume huwezi kuishi. Unaweza ukafa kwa sababu unajua wewe unavumilia manyanyaso ya mwanaume. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Naiomba serikali na mashirika yasiyokuwa ya serikali waje chini. Sisi makundi tulionayo sisi ni mengi, na wanyanyasaji wanaopata unyanyasaji ni wengi, ambao wanatakiwa wao wafanyeje, waje kutoa elimu huku.
Pia ningependa kufahamu hii taasisi yenu inashughulika tu na wanawake, kwa hiyo kama kuna wale ambao nao nyumbani wanapitia manyanyaso, nyinyi hamhusiki nao?
Nafikiri mwanzo, nafikiri nilikuwa nahojiwa kule. Yule dada alitufahamu sisi baada ya kufanya kesi na mwanaume. Mwanaume alikuwa ananyanyaswa. Umeona? Mwanaume alikuwa ananyanyaswa, tukafanya kesi, tukaongea, tukafanya Yani tukafanya mabadiliko makubwa sana, kitu ambacho watu wote walikuwa wameshindwa kuiamua ile kesi, lakini ni mwanamke alikuwa anamnyanyasa mumewe, lakini tuliweza kuiamua ile kesi na wakaendelea kuishi mpaka leo wamejenga. Kwa hiyo jamii ilivyoona tumeweza kuiamua ile kesi, ndipo tulipoenda kuipata ile kesi ya huyu mama ambaye mume wake alimlawiti mwanae.
Neno lolote la kuambia Tanzania?
Tanzania ni nchi huru sana, lakini serikali ijaribu kuangalia baadhi ya vifungu, wajaribu kuvichakata upya. Kuna baadhi ya vifungu ambavyo haviko sawa, vinaendelea kuikandamiza jamii, na hasa inatukatisha tamaa sisi wanaharakati. Unapofuatilia kesi unakuta kesi ni kweli kabisa mtoto amelawitiwa. Kesi ya juzi tulioipata hapo juzi, tumekosa ushirikiano wa mama, ni mtoto wa miaka 11 analawitiwa na baba wa kufikia. Mtoto amepelekwa mpaka hospitali, imeonekana ni kweli analawitiwa, lakini mama ameshindwa kutoa ushirikiano. Lakini pia polisi wanasema hawawezi kuonyesha kitu chochote kwa sababu hakuna kidhibiti. Kwa hiyo tunaiomba serikali ijaribu hivi vifungu, kuna baadhi ya vifungu bado ni vifungu kandamizi ambavyo vinaikandamiza jamii. Haiwezekani mtoto anapozaliwa anajulikana mtoto kazaliwa, lakini akilawitiwa anajulikana, lakini unaambiwa usimuogeshe, usipoteze ushahidi. Kwa kweli hivi bado ni vitu ambavyo bado tunaviona sisi kama wanaharakati, ni vitu ambavyo bado vinatukandamiza, hata vinatupa ugumu wa kufanya kazi.
Asante kwa ushirikiano wako. Kwa mfano mashirika au taasisi yoyote ambayo ikitaka kuwasaidia nyinyi KMC wanawapataje?
Asante sana. Sisi wakitaka kutupata tunaitwa ni Kituo cha Taarifa na Maarifa Kata ya Majohe. Namba yangu ya simu ni 0716 47 16 54, lakini email yetu ni kcmajohe@gmail.com. Ukitusearch pale utatupata, lakini pia tuna Facebook KC Majohe unatupata.
Kwa hamna mtandao mwingine mnatumia Twitter hivi?
Twitter tunaelekea nafikiri yule kijana pale ndo anajua mtu wa mitandao Ali atakuja kueleza labda nyingine ambazo tunazitumia.
Asante kwa ushirikiano wako.
Asante.
Ndugu mtazamaji wa Sam Media, tumepata kumsikia mwenyekiti wa KC ambaye anashughulika na mambo ya taarifa na maarifa kata ya Majohe. Tumepata kumsikiliza mambo yote aliongea, na vile vile kataja namba zake kama unataka kumsaidia, kazitaja kama alivyojieleza, na kwa wale mashirika makubwa ambao wanaweza kumsaidia kataja pia email yake, mnaweza kumpata kupitia huko.